Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bado anazidi kumshambulia kweli kweli Gigy Money. Mange Kimambi anazidi kweli kumshambulia Gigy Money, na hii yote ni kutokana na Gigy Money bwana kuwa amemtusi Mange Kimambi kupitia app yake, kupitia Snapchat yake. So na hii hapa hivi ni baada tu ya shabiki mmoja kuwa anasema nadhani alimuuliza kuwa hivi Gigy Money kweli unampenda Mange Kimambi? So Gigy Money akawa ametoa mitusi kweli kweli pale. Nadhani hizo video zote nimekwisha kukuletea. Kama bado hujazitazama unaweza ukashuka hapo chini ukaziangalia. Sasa Mange Kimambi bwana amezidi hapa kupromosha. By the way, Mange Kimambi yeye kazi yake ni alitoa tu video zile za ngono za kwake Gigy Money, ambazo Mange Kimambi anasema kwamba hizo video bwana hakuwahi kuziposti. Alimuacha Gigy Money, lakini kwa sababu leo kamtukana, basi imebidi hizo video za ngono za Gigy Money pamoja na chuma cha chuma aweze kuziposti. Na hapa Mange Kimambi anasema kwamba nyambafu unataka kwamba nyambafu Gigy Money anataka kunitumia mimi kutafuta kiki ya kipindi chake cha Behind the Grammy. Anasema out of nowhere. Ananishushia mimi mitusi. Kama ndo Zama amekutuma unichambe mimi ili nikupe kiki kipindi chenu kiende mjini, sasa tutafaidika wote. Anasema kwamba sasa ni hivi, hii itakuwa ni win-win situation. Nitawapa kiki ya kipindi chenu, ila na mimi nitatengeneza pesa. Si unataka niachie clips zako za ngono ambazo sikuziachia before, ili mradi wewe pamoja na Zamaradi Mketema kipindi chenu kipasi, kipindi chenu kipae. Anasema kwamba sasa ni hivi, wote tunatengeneza hela. Jamani, huyo Gigy Money msimuone anajishaua eti akasafiri na kameramani wake. Hana hiyo jeuli. Huyo kameramani wake ni wa Zamaradi Mketema. Anasema kwamba kaenda Omani na Gigy Money wanashuti Behind the Grammy. Kipindi cha Miss Delulu na mganga wake kimeflop. So Zamaradi Mketema akaona achote tena urithi wa watoto kutoka kwa Ruge ampe Gigy Money ili wakashuti Behind the Grammy mpya. Anasema kwamba ila Zamaradi anavojionaga smart eti anaenda kushuti Behind the Grammy na Gigy Money. Sasa Gigy Money ana maisha gani behind the Grammy? Anasema kwamba na wakati maisha yake yote ni the Grammy. Kwamba maisha yake yote ni the Grammy. Anasema kwamba si bora amchukue Elizabeth Michael au Irene Uwoya au Hamisa Mobetto, hao kweli kuna life behind the Grammy ambayo watu hawajui. Sasa Gigy Money mpaka dudu lake la kutolea nya watu wanalijua. Anasema kwamba anyway, njooni kwenye app faster, video mpya hiyo ingia, kwamba hiyo ni nyingine, linadanganywa na chuma cha chuma kulipiwa renti Masaki, na pamoja kwamba waishi pamoja yeye chuma cha chuma na Maira nyie na kojoa, kaweka emoji za kucheka. So yeah, naona bwana. So hizo ni maelezo ambayo kayatoa Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba Gigy Money una deserve vitu vyote kwa sababu ya tabia yako chafu. Kwa sababu kwamba mbona hazina sound au ndo kama zile za mwanzo. Jamani dada, tunaomba sauti volume please, ili tupate kusikia wanachokiongea. Jamani. Yakaja akasema ujue wewe ni mzazi wa lai. Kwa sababu kwamba samahani dada, kumbe video zipo bwana. Kwamba kumbe video ya mwisho ina sauti. Sasa kwamba si nika play niko na watu karibu mtume, nimetukanwa mpaka basi. Yakaja akasema niache bwana, nimelipia hapo, so niache niangalie vitu ambavyo naviposti. Kwa sababu kwamba ila dada, ila Gigy Money kwa nini hapendi kuishi kwa amani jamani? Mungu wangu. Yakaja akasema pia kwamba mimi huwa nashangazwa na wale watu wanaomuonea huruma. Juzi tu hapa katoka kumvaa Sishikiki. Anasema kwamba yani kila mtu anagombana naye. Yule Sishikiki ni mpole sana.
Lakini pia anamchokonoa mpaka kamchokonoa mpaka kagombana naye. Sijui ana shida gani huyu Gigy Money. Yakaja akasema kwamba akitoka hapo anajifanya na bipolar. Anasema kwamba mbona Kanyi hagombani na kila mtu. Anasema kwamba na tunamjua ni ana bipolar. Anasema kwamba huyu ndo maana hakuna mtu wa maana anataka apambane naye. Alikuwa close. Kwamba kwamba huyu ndo maana hakuna mtu wa maana anataka ambatana. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba hakuna mtu wa maana atakayeambatana naye. Alikuwa close na kina Diamond Platnumz, washamuona ni nuksi. Yakaja akasema pia kwamba yani sijui kwa nini Gigy Money nawaza anaona raha gani watu wanavyoangalia upumbavu wake kila siku. Jamani, Mungu kampa mtoto mzuri, kwa nini hamwazii mtoto wake? Mungu huyu jamani. Sasa kwamba kabla ya kuingia kwenye app chukua dakika 5 za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuamsha salama. Kabidhi wiki hii mpya mikononi mwake. Anasema kwamba ombea wapendwa wako wote, ombea rehema, alafu ukimaliza haya chukua maamuzi ya kwenda apuni kuangalia dhambi au kutoingia apuni kutizama dhambi. Haya, kazi kwako. Akaja akasema huu ujumbe umechelewa ndugu, tayari nimeshatenda dhambi. Kwa sababu kwamba jamani, inavonigomea na itafuta kweli, sijajua kwamba sijui nalilia hizo dhambi. Yakaja akasema pia kwamba we naye hebu mwache mtoto wa watu bwana. Yakaja akasema pia kwamba app imezidiwa au ni network jamani, ina search tu. Kwa sababu kwamba wanafunzi wangu popote mlipo, naombeni muje mnipe mkono. Je, kwamba je mshamini, sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi watu wapo bwana, tunaomba uposti haka ka episode kamoja. Akaja akasema pia kwamba mbio apuni nikazoe dhambi zangu mpya. Anasema kwamba siku tunaanza na dhambi badala ya maombi. Yakaja akasema kwamba inauma kweli kweli kumtukania baba yake bila sababu. Gigy Money umemkosea sana Mange Kimambi. Ndio hivyo.